Yes, hello mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv na mbele yako ni Mzee Kadege. Mzee Kadege, habari yako bwana?
Ah, namshukuru Mungu sijambo bwana.
Mechi imetamatika, mnyama dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa goli 2-2. Hebu tuambie kwanza kipindi cha kwanza kile wakati umechezea mbili za haraka haraka papa.
Oya, acha ndugu yangu. Tena balaa usiseme. Yaani jana mpaka half time pale wanaongoza 2-1. Maana mpaka half time 2-1 wanaongoza wao. Unaambia mimi nilipagawa kishenzi, nilichanganyikiwa nikasema Mungu wangu inakuwaje? Yaani tumefungwa Zanzibar tufungwe na hapa. Basi niliomba dua kweli kweli yani.
Unaendaje nyumbani?
Yaani nashukuru nitaendaje nyumbani, nitatokea wapi? Waandishi wa habari wananisubiri mimi mzee Kadege akitoka hapa getini atatuambia nini? Hilo ndio sasa nilikuwa najiuliza. Pili, pressure na masukari yalishaanza kurudi tena maana nini ningerudi tena kwenda kulazwa sasa. Ai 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 ai. Wewe acha tu. Hivi hapa nimeshukuru kweli kweli kurudisha zile goli. Lakini namshangaa mwalimu na yule kocha yule. Anamng'ang'ania yule sijui nani huyu nani huyu nani Mwenda wa nini? Eh? Umeona hivyo njia ya kasi jeshi lile. Sasa tukarudisha magoli yale na tukaanza kuwashambulia nusu uwanja tumewachezea. Wao wenyewe mpaka wanaomba mpira uishe, wao ndo wanaomba sasa. Kwamba mpira uishe, wao ndo wanaomba. Na bahati yao ile ya Okelo alimbruza yule beki wao yule akaenda naye chini. Yaani Okelo si ikawaje pale akataliza na ilikuwa goli ile rafiki yangu lile. Haya nafasi ile Dube naye ya wazi kabisa. Kesho jana ilikuwa nakufa wale. Lakini bahati yao sana. Unaona walivyokuwa wanashangilia wenyewe. Wana bahati sana kwa kweli.
Wanasema yeye ndio umeshabikia hiyo draw.
Tushabikie wapi? Tumapigia nusu uwanja sisi. Umeona nyenye si mlikuwa pale tena ya kuadisiwa hiyo. Yaani hao sisi tunao na hao tumewakosa pale. Mimi naomba dua kweli tukutane kwenye SLDB. Yaani naomba dua kweli kweli yani.
Wewe Mzee Kadege, una uhakika na dua yako?
Hey, tutajipanga vizuri yani tuanze kuwafunga wao afu waone kama wanaweza kurudisha wao.
Lakini
Wao hawataweza hao. Mimi nakwambia.
awali unajua wana historia zao, wakirudisha nini na wanapita kabisa.
Hamna ile historia yao moja tu ya uwanja Taifa hapa tukashindaga goli tatu wakarudisha zote tatu kipindi cha pili. Hiyo ndio historia yao, lakini miaka yote tukianza kuwafungaga sisi mpaka inafika 5-6 wao hawapati goli.
Wale uwaga wanarudisha wale, Mzee Kadege,
Subutu yao ile moja tu tumekuwa 2014 kumi na ngapi ile ndio wakarudisha goli.
na wakirudisha uwaga wana tabia ya kuongeza.
Lakini sisi tukiwapataga wao tukianza ndio goli 5-6 ndio kilio kinaanza. Na mimi nakwambiaje, sasa hivi tunarudi kwenye ligi ya NBC, ligi kuu tunarudi huko kwenye timu hizi. Unajua timu yetu ngumu imebaki nayo sisi ni Azam. Tukishamkomota huyo, waliobaki ni 3 4 5 3 ndio watatangaza ubingwa. Wataanza tena mnanua mechi, makocha wafai wanaanza kufukuzana wenyewe kwa wenyewe.
Wamesema hii raundi hii wanalala na nyie, yani mechi zenu zote wanacheza sasa hivi,
Ah, hatuwezi. Sio jana mpaka full time tunaongoza. Tulipoenda nyumbani kurudi.
ndio mkawaambia wamwage maji yale.
Tukaanza kuamini na wao sasa ni kama maji sasa yanaelekea kwenye mfereji wake sasa. Ah, tuwezi timu ndogo hiyo Simba, si ndogo kwa Simba ni ndogo kwa Yanga jamani, sio hao sio wapinzani wetu sisi, hao ni vibonde kwetu. Je, mbona hamuelewi?
Mzee Kadege, povu liliwatoka mjue kipindi cha kwanza.
Ah. Kwa mlikutoka nimekwambiaje, mimi naambia watu kila sawa. Je, kama zile goli mbili wameweza kupata Yanga ingekuwaje? Si ndio kilio pale. Wangelia mimi nakwambia. Lakini sasa hivi wanachekelea, wanafurahi kwa sababu wametufunga Zanzibar na hapa mpata draw 2-2, washukuru mimi nachokwambia. Tena washukuru kweli kweli.
Mzee Kadege, NBC Premier League mnacheza kesho kutwa kama sikosei. Mnyama naye anadondoka, yeye kasema anacheza zake na anacheza na za kwenu. Mmemzidi pointi 5 zipo mkononi mwenu, lakini wao wanazihesabu pointi 2 ambazo tayari walishamhakikishia Azam kwamba wako naye bampa tu bampa mpaka wazichukue pointi 3 zile. Hizo mbili wanajua wao watazitoa wapi. Hebu tuambie mmejipangaje kuhusiana na ubingwa, maana bado mechi 10 hapo lolote linaweza kutokea.
Sisi mechi iliyobaki tumwache mtu kwa sababu lengo letu tunaanza ubingwa mapema. Hizi mechi 10 hizi lazima tukusanye pointi 30 kwa sababu 10 mara tatu ni 30. Lazima tukusanye hizi pointi zote ili tushinde kwa mapointi mengi na baadaye tucheze kama bonanza. Ndio lengo letu.
Tuendelee, hamna shida, kumrazi sana mtazamaji.
Kufua nacho.
Cha kushangilia.
Tunajua jana tulifanya kazi kubwa sana kushangilia jana mpaka sasa tumekauka na nyie. Hapo hata nguvu sina.
Ah, Mzee Kadege. Mzee Kadege wewe kama nilikuwa nakuona hivi yani ulikuwa wewe.
Yaani furaha tu. Jana ilikuwa balaa, si umeona hapa Jesamulo pale. Tunatamba sisi tu.
Sasa kubwa lilionekana pale Meja Jenerali Isamuhyo ni kwamba nyie hapo hamkutumia vyumba vya wachezaji, mmeenda kutumia nyumba ya nje. Watu wakasema kwamba hawana imani na nyie. Je, huko mlipoenda kufanyia nyie kubadilishia nguo, huenda kuna vitu mlifanya?
Kwani unavyojua mimi kwani unavyokuambia unajua mpira tunauchukua si masiala. Mpira una mbinu nyingi. Sisi tukagundua mpata 2-1 kutokana na mambo yalishatufanyia, washatudhibiti. Wachezaji tukawa kama wamepooza hivi. Huyo Mwenda kule anapitwa tu hapo kulia kule. Nani Chama anatamba tu. Ndipo tupoenda mapumziko sasa. Funga ruku na sisi ndio kupiga zile mbili. Na lengo tutatu wapige 4. Sema Mungu alikuwa upande wao. Ndio maana anatamba hao. Lakini nasemaje mechi zilizobaki? Si ni oya oya tu. Oya oya tu.
Mechi za baki yao hakuna atakuzuia. Nimekwambia hivi, tukishamkongota Azam, waliobaki wote hawaponi. Kwa hiyo nikutangaza ubingwa mapema tu. Kombe letu hilo.
Mzee Kadege, tumalizie na hili hapa. Mke amerudi hajarudi?
Nani?
Mke.
Mke bado hajarudi, lakini nasikia wanataka kunipunguzia adhabu. Wanataka kunipunguzia adhabu kwamba waliniambia nitoe 100,000. Lakini nimesikia tetesi kwamba wanasema mzee, tafuta hata jezi ya Simba nyekundu. Nikimkabidhi yule Mnandi, si mshabiki wa Simba yule, atarudishia mke wangu. Kwa hiyo muda wote mke atarudi kwa sababu nitanunua jezi ya Simba, nitamkabidhi Mnandi nipate mke wangu.
Mzee Kadege, watu wana comment sana, wanasema wewe huna akili, unamwekaje mke mbele ya Simba?
Sasa tutafanyaje kwa shetani? Mimi amri yangu. Si shetani alikuwa kanipanda. Yule shetani wewe unaweza kuweka kwa akili ya kawaida mke wako umezaa na watoto, unaweza kwenda kumweka, unaweza kumpa mtu kwa sababu ya ushabiki. Lakini tuliandikishana kutokana na shetani, ilikuwa akili sio yangu.
Sio kwamba ulijiamini sana Mzee Kadege.
Eh, kwani nilijiamini kutokana na timu yangu, ni kweli. Timu yangu bora najiamini. Mpaka leo naiamini Yanga. Lakini siwezi kusubutu tena kumweka mke kwa sababu nimepoteza mke siku ya tatu ya nne na haya peke yangu. Kwa hiyo nitakapompata mke wangu nitashukuru sana na sitafanya hivyo tena nakwambia katika maisha yangu.
Kwa mnyama tu peke yake au kwa wengine?
Ah, kwa mnyama tu, hao wengine sikupomota tu hao. Hao wengine kuna timu
Kwa nini sio, kwa nini mnyama
Mnyama kaja juu, dirisha dogo limemsaidia, dirisha dogo kumleta yule bana, kama jana yule namba 10 wao yule seti aula si yule. Eh bwana, jamaa kapiga mpira yule, jamaa anacheza mpira. Na yule atamchukua Yanga yule. Mimi nataka nikaongee na engineer.
GSM kwamba Anicet Oura jana hajacheza, kacheza Libasi
Libasi, kuna yule bana namba 10 yule nani wanamuita yule?
Lwemba.
Lwemba. Ai cha cha cha. Eh bwana, Lwemba kiboko rafiki. Lwemba ana nguvu. Yeye anakuja Yanga yule.
Wewe bana.
Kwa gharama yoyote mimi nakwambia, mimi naenda kuongea na
Sasa mbona mnataka kubomoa Simba yote?
Eh, kwani Yanga si ndio timu kubwa?
Mara Lwemba, Mara Gue.
Simba huko. Eh, wote wanakuja Yanga hao.
Anicet Oura.
Wote Yanga hao wazuri wote watakuja Yanga. Kwa sababu Yanga ndio inacheza ligi ya mabingwa, Simba anacheza ligi ya mabingwa kwa mchezo. Mpango nataka tufanye huo. Wasicheze mpaka ligi ya mabingwa. Sasa wachezaji watakuwa wanakuwa wanangoja nini?
Mtawaweza sasa?
Sasa wanatuweza.
Maana zile
Jana kwenda full time kuja kuli, ndio hizo mbili zinamiminika tu.
Sasa
Na penalty nyingine refa kaimeza.
Na wao wanasema na penalty na wao walikosa.
Penalty wapate wapi na wao wala wamekwama hao. Hao kwanza kikwao angelalamika mpaka leo nao sisi tupata penalty lakini tena na safi tu unajua.
Na wao walilalamika kwamba kipa alimsukuma Libasse Gueye.
Alimsukuma kwenda mambo ya kiuni umefanya mpaka kwenda kupigana na viongozi wa uni tu wa timu ya kiuni hiyo.
Na Mzee Kadege.
Wewe sio kupigana na viongozi kwa kina Chama wanapigana viongozi.
Mzee Kadege bana, Chama ana makosa
Kwa sababu Yanga kashindwa sasa anapigana na viongozi.
Amna, Mzee Kadege, Chama alikuwa anakota mpira pale.
Ah, wauni tu nimekwambia mimi. Chama alikuja Yanga kashindwa. Kauli Simba sasa anajitutumua, anajifanya anajua, anataka kupiga mpaka na viongozi.
Alishindwa au yeye ndo mlimshindwa?
Kashindwa, alikuwa na dakika 9 bado anaweza kuchukua namba bila kina Pacome huyo.
Lakini ilikuwa pale
Sasa kuna jambo tu wanalifanya, wanakula matunda ya zabibu hayo. Na jana tumashtukia ndio unaona ikakata moto ile. Baada ya kwenda vyumbani kwenda kudhibiti sasa. Wakakata moto tunaenda tunawashambulia wao tu.
Kwa hiyo Mzee Kadege bado unawatamani Simba Sports Club.
Tena sana, nataka kwenye CRDB tukutane hao.
Kwenye CRDB
Sana sana, naomba Mungu kweli Mungu asaidie. CRDB tukutane nao tuwapige hao.
Utawaweza raundi hii?
Naweza hao, nimekwambia wewe sio tumeenda mpira tulivyorudi walicheza.
Maana sasa hivi wamesema
Si nusu uwanja.
Wamesema Mshukuru Mungu Anicet Oura pamoja na Kante hawakuwepo.
Walicheza.
La sivyo mngetoka na damu.
Na sio shughuli Jobu na Mzize kiboko yao hajakuwepo. Si ndio hivyo hivyo na sisi nasemaje? Mzize kuna mtu anamweza. Mzize angekuwa angewaburuza kweli kweli na tungepata magoli mengi tu. Na anarudi. Kama CRDB tutakutana, Mzize atakuwepo ndio watakapokolia hao.
Shukrani sana Mzee Kadege.
Timu humo. Ah, nashukuru bwana, asante. Bwana leo siko fiti. Leo siko sawa kwa sababu jana tumeshangilia sana. Tulikuwa Jasamulo jana tumefurahi sana kupata ile draw kwa sababu tayari ishatukalia kooni hao.
Shukrani sana.
Eh, tukasalisha magoli. Asante sana.